Mwokozi wetu Yesu Kristo, wakati umewadia, kile kipindi cha pekee, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kuketi miguuni pako, kusemezana pamoja nawe, ukiongea nasi ndani ya maandiko, kama ambavyo tumeimba wimbo wa pekee tukitamani kukujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaomba uwepo wako ujae kwa wingi katika masaa haya. Tunakusihi Mungu wetu, funika mawazo yetu yakakae katika uwepo wako. Ujumbe wa leo utubadilishe, tukamilishwe, tufae kwa ajili ya ufalme wako. Mbariki mtumishi wako mwinjilisti kwa namna ya pekee, ukitumia ubongo wake, midomo yake, ili kila neno analotamka atamke kama unavyomuongoza. Mwisho wa yote tukutane na wewe katika ujumbe huu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Tuweze kukaa kimya tukiwa na madaftari pamoja na kalamu kwa kubarikiwa na semina jioni ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina mshukuru Mungu sana kwa sababu ya uzima aliyotupa. Ni moja katika vitu vya thamani sana. Unapoona umemaliza siku moja na kuianza siku nyingine, huwa napenda kuambia watu ni upendeleo ambao Mungu anatupatia. Najua laiti kama ingekuwa tunalipia ili tuishi, yani uhai ingekuwa ni mwanadamu anaamua nani aishi, nani asiishi, na jinsi ambavyo watu hatupendani, sidhani kama tungekuwa salama kwenye ulimwengu huu. Hiki ndicho kitu ambacho ninapokikumbuka sana, ninamuona Mungu kwenye upendo wa hali ya juu sana. Vingine vyote ameacha tuvitafute kwa jitihada. Kazi tunatafuta, chakula tunatafuta, lakini uhai unabaki kuwa ni maamuzi yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hii neema ya pekee. Lakini niwashukuru sana walimu ambao wamenitangulia, mwalimu wa afya kwa masomo ya msingi sana ambayo ametupatia. Nishukuru waimbaji hawa kutoka pale Hedaru. Mungu wa mbinguni anajua atawabariki kwa namna gani, kwa namna ambavyo mnajitoa kwa kazi yake. Kuna kitu ambacho Mungu huwa anahitaji kwetu. Mungu anahitaji sisi tufanye sehemu yetu kwa ajili yake na yeye afanye kwa ajili yetu. Kwa hiyo waimbaji, Bwana awashike mkono na zaidi ya yote asiwapungukie kabisa. Jioni ya leo nina somo lingine ambalo nataka tuingie darasani kujifunza. Somo la leo linasema ukilijua hili. Ni lipi? Tutaliangalia. Utaishi maisha marefu na yenye amani. Au unaweza ukasema siri ya kugairisha umauti wako. Mmoja anaweza akauliza, inawezekanaje tukaweza kuwa na uwezo wa kugairisha kifo? Na tamshi la kifo limetoka kwa Mungu mwenyewe.
baada ya dhambi kuingia. Sizungumzii hilo, tazungumzia siku nyingine. Lakini leo ninataka ujue siri itakayokufanya uishi maisha marefu na yenye amani. Tukiangalia historia miaka ya nyuma kidogo, watu wengi waliishi maisha marefu sana. Ilikuwa ni jambo la kawaida mtu kufikisha miaka 100, miaka 100 na sehemu, miaka 90, 95. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Lakini takwimu zinaonyesha sasa hivi umri wa watu kuishi unapungua kwa kasi sana. Kwa nini? Tamani jioni ya leo tuangalie. Hata zamani, nikisema zamani hata mimi na zamani yangu, Bwana asifiwe. Zamani ilikuwa kuona msiba ni jambo ambalo alikuwa la kawaida. Mimi nakumbuka, yani msiba ulikuwa ukitokea ni kitu cha kwanza cha kutisha. Na msiba ilikuwa mara chache sana. Unaweza ukakaa miaka mingi ndio ukasikia mtu amefariki. Lakini leo ni tofauti. Misiba imekuwa mingi. Umri wa watu unapungua. Leo hii hata mimi nikifikisha miaka 50, 60, takuwa nimeshajiona babu aliyezeeka kwa kiwango kikubwa sana. Na watu wengi wanapoteza maisha kwenye umri huu, kuanzia miaka 70, 80 hapo. Lakini kwa nini watu wa zamani waliishi maisha marefu? Hebu tuangalie kibiblia kwanza. Tumwangalie baba yetu Adam. Aliishi miaka mingapi? Mwanzo sura ile ya 5 na mstari wa 5. Hebu nisomee pale. Tumwangalie Adam. Umri wa Adam ulikuwa miaka mingapi?
Siku zote za Adamu alizoishi
Siku zote za Adam alizoishi
ni miaka 930,
miaka 930. Yani
naye akafa.
naye akafa. Kwa Adam aliishi miaka 930. Utaona wewe mwenyewe alibakiza miaka mingapi kufikisha miaka 1000. Na ukisoma hiyo sura nzima ya 5 kwa muda wako, imeainisha watu mbalimbali na maisha walioishi. Utamuona Nuhu, utamuona Methusela ambaye nadhani ndiyo mtu aliishi maisha marefu. Utaona manabii, utawaona watu wengi sana waliishi miaka mingapi. Hawa, hiki kizazi cha Adam, kwa nini kiliishi umri mrefu sana? Na kwa nini leo tunaishi umri mfupi sana? Tatizo liko wapi? Jambo la kwanza, Mungu alipotupatia hii miili, kama jinsi ambavyo daktari anafundisha, alituelekeza pia namna tunavyostahili kuitunza. Nikizungumzia kuanzia ulaji, na kila unachokula kina asilimia kubwa kujenga mwili wako, lakini pia kina asilimia kubwa kubomoa mwili wako. Inategemea unakula nini. Tukiangalia kizazi cha Adam, kuanzia Adamu mpaka kizazi cha Nuhu, na hapa nazungumzia Mwanzo sura ya 1 mpaka sura ya 8. Kizazi hiki ukisoma Mwanzo 1 mpaka 8 au 7, hakikula chakula cha nyama kabisa. Mungu alipomuumba Adam alimuelekeza kula mboga za kondeni.
Kwa hiyo ina maana Adam na kizazi chote kabla ya gharika hawajui kabisa ladha ya nyama mdomoni mwao. Kwa nini? Mungu hakuruhusu wale, hakuwaelekeza kula, yani hakuwapa maarifa ya kula. Ina maana maarifa yao yalikomea kwenye kula mboga za majani na matunda, yani vyakula vinavyotokana na mimea. Kwa Adam na kina Henok na Adam, au ukija ukamwangalia Habil na kina Kaini, hawa wote hawakujua ladha ya nyama kwenye mdomo wao. Siri kubwa ambayo iliwasaidia waishi umri mrefu ni kwa sababu walikula vizuri. Chakula walichokula kilifanya miili yao iweze kustahimili hali zote za hewa. Unajua hata sasa, hata wazee wetu wa zamani waliishi umri mrefu kwa sababu namna walivyokula, walikula vizuri, walikula vyakula vya asili, kama ni ugali ni ule wenyewe hasa. Kwa hiyo chakula kina nafasi kubwa ya kuufanya mwili wako uweze kuwa na afya, au kina nafasi kubwa kufanya mwili wako uweze kuwa dhaifu. Na mwili unapokuwa dhaifu, tafsiri yake ni rahisi kushambuliwa na magonjwa na kupoteza maisha. Lakini baada ya gharika, Mungu akamwongezea Nuhu chakula. Na alimwongezea Nuhu chakula kwa sababu ile gharika ilisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya Adam kupata chakula. Mungu akamwongezea Adam chakula. Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Hebu nisome pale, mtumishi wa Mungu. Mwanzo 9 aya ya kwanza. Neno la Mungu linasemaje?
Mungu akambariki Nuhu na wanawe,
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia,
akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
mkaijaze nchi,
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi,
kila mnyama wa katika ardhi atawaogopa. Kwa hiyo kuna uadui unatokea hapa. Kabla ya dhambi au kabla ya gharika, huenda walikuwa hawaogopani, lakini Mungu anasema kila mnyama wa katika nchi atawaogopa. Endelea.
na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Mungu anasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Nuhu, sikiliza, ninakuongezea oda ya chakula. Ulikuwa hauli wanyama, lakini sasa itabidi ujifunze kula wanyama. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo Mungu anawapa chakula kingine cha ziada ili maisha yao yaendelee. Lakini swali la msingi, Mungu alipowapa vyakula hivi vya ziada, aliruhusu wale kama jinsi ambavyo wengi tunavyoamini leo? Na bahati nzuri hapa tunaiangalia Biblia. Chochote nimemwomba Mungu, Roho Mtakatifu anisaidie nisizungumze kilicho nje ya Biblia. Ndio maana kila ninachokitamka kiko ndani ya maandiko. Mungu akamwongezea Nuhu vyakula, akamwambia mtakula na hivi pia. Lakini swali la ziada, je, Mungu alipompa vyakula vya ziada alimwekea mipaka au ni kweli alimwambia Nuhu kuleni kila kitu? Na kama nilivyosema, mwili wa mwanadamu unakuwa kulingana na jinsi anavyokula. Mungu hakuacha njia panda. Chakula ni moja katika vitu vya msingi vinavyoweza kufanya hekalu la Mungu, yaani mwili wako, kustawi na kuwa na afya bora kabisa. Lakini sasa tuangalie, je, Mungu mwenyewe alitoa maelekezo ya namna ya kula? Mwanzo Lawi 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Some kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Neno la Mungu linasemaje? Mambo ya Walawi sura ile ya 11 wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hebu nisomee rafiki yangu.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia,
Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia,
neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala
ndiyo, hawa ni wanyama wenye uhai mtakaowala. Wapi hao?
katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Katika hayawani wote walio juu ya nchi,
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
wenye miguu ya kupasuka kati,
mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, katika hayawani hao ndio mtakaowala.
mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala.
Sasa sikiliza, Mungu anamwambia Musa, ni kweli niliwaongezea oda ya vyakula, lakini hao wanyama mtakaowala lazima wawe na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, anacheua. Sifa ya pili, ana kwato. Sifa ya tatu, miguu yake imepasuka kati. Mnyama yoyote anayetakiwa kuliwa lazima awe na hizi sifa, hata kama humjui jina. Jina sio tatizo, wewe angalia sifa. Anacheua, ana miguu imepasuka kati, ana kwato. Huyo mnyama hata kama hujui jina, acha kutafuta jina, kula, maana Bwana ameruhusu. Na Biblia inaposema kucheua ina maana gani? Kwa wakulima, kwa wafugaji watanielewa vizuri. Kucheua kulipokusudiwa, ng'ombe au mbuzi anapokula majani usiku, anapokuwa zizini, ana uwezo wa kurudisha kile chakula na kutafuna upya. Kwa hiyo unaweza ukawa umelala, unasikia ng'ombe au mbuzi anatafuna. Hiyo ndiyo maana ya kucheua. Kwa hiyo kama huyu mnyama ana hizi sifa, anaruhusiwa kuliwa, maana Mungu ameruhusu. Mungu ameona kwamba wanyama hawa hawana uwezo wa kudhuru mwili wako, ndiyo maana akakwambia kula. Mungu aliyeumba mwili wako anajua ni kipi kinatakiwa kuingia na ni kipi hakitakiwi kuingia. Unapoingiza kitu ambacho si sahihi kwenye mwili wako, unahatarisha usalama wa afya na mwili wako. Na hii ndiyo maana watu wengi sana hawaishi maisha marefu, maana hawajajua principle ya kutunza miili ambayo Mungu amewapatia. Kwa Mungu akamwambia Musa, hawa ndiyo wanyama wanaostahili kuliwa, kuleni hao. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 6. Hebu nisomee pale rafiki yangu. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 3 hadi wa 6. Neno la Mungu linasemaje?
Usile kitu chochote kichukizacho.
Usile kitu chochote kichukizacho.
Wanyama mtakaokula ni hawa:
Wanyama mtakao kula ni hawa: ng'ombe, kondoo na mbuzi, kulungu na paa.
ng'ombe na kondoo na mbuzi, kulungu na paa na kongoni
Paa ni wanyama wako fulani hivi jamii ya swala. Na kongoni, endelea.
na mbuzi wa mwitu
Mbuzi wa mwitu ndio hao hao jamii ya swala, ehe.
na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa kwa ukwato,
Endelea. Na pofu ndiyo. Na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato
ukapasuka ukwato wake
ukapasuka ukwato wake, zikawa mbili,
zikawa mbili, Naye ni mnyama mwenye kucheua,
Naye ni mnyama mwenye kucheua, akatafuna tena, kama nilivyoeleza hapo awali.
akatafuna tena. Katika wanyama wote
Katika wanyama wote hao ndiyo wanyama mtakao kula.
ndiye mnyama mtakayemla,
Mungu akasema hao wanyama kuleni, maana mimi Mungu niliyewaumba ili muishi maisha marefu, lazima mle vizuri pia. Wale wanyama ambao ni najis, Mungu aliyosema msile, Mungu aliona wanyama hao sio salama kwa afya ya mwanadamu. Daktari atakuja kulifanyia uchunguzi, nadhani siku moja atakuja kutufundisha na kuelimisha na kutuelimisha zaidi. Kwa Mungu akamwambia Musa, waambie wale. Lakini unajua shida ya wanadamu tulio wengi, Mungu akisema tusile, tunatafuta kujua kwa nini tusile. Mungu alimwambia Adamu, siku kila ya matunda utakufa. Kumbuka kwamba Adam alikuwa hajawahi kuona mtu aliyekufa, na wala alikuwa hajui mtu akifa anakuwaje. Alikuwa hajui. Ila Mungu tu alimwambia Adam, siku kila utakufa. Na Adamu alikuwa haelewi nini maana ya kufa. Hawa naye alikuwa haelewi nini maana ya kufa. Na hata shetani alipowaambia kwamba hamtakufa, walikuwa hawajui nini maana ya kufa. Walikuwa hawajui madhara ya kifo. Wakala. Ndipo Adam akaanza kuona matokeo ya kile ambacho Mungu alisema usifanye. Mungu aliposema Hawa usile, wanadamu wakaja na utashi wao, wakasema hapana, tule tu. Lakini neno la Mungu linatoa maelekezo, ili uishi maisha marefu lazima pia ule kulingana na Bwana apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya kuishi maisha marefu, hakikisha unakula vizuri. Mungu akatoa makatazo kwa baadhi ya wanyama. Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 4. Hebu soma Mambo ya Walawi kwanza, hebu soma Mwanzo 9:4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 4. Mungu akatoa maelekezo haya. Hebu soma rafiki yangu.
bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
Usile damu. Mungu akazuia kula nini? Damu pamoja usile, kwa sababu damu ya mnyama i katika uhai wake. Damu ni najis. Lakini leo kuna watu wanakula damu, wanazitengeneza, wanazipika, zina majina tofauti tofauti. Wengine wanaita kisusio, wengine wanaita sijui nini. Ukienda kule Mara nadhani ndio kichuri, sifahamu vizuri. Lakini Mungu anasema damu ya mnyama usile, maana uhai wa mnyama ni kwenye damu. Na Mungu aliposema ni najis, kwa nini Mungu anazuia? Daktari atakuja kulieleza hili. Magonjwa mengi sana yapo kwenye damu. Kwa kama mnyama ana magonjwa, ina maana kwenye mzunguko wake wa damu kuna virusi vya magonjwa. Ndio maana hata mwanadamu unapotaka kupimwa hawachukui mafua, hawachukui nywele, wanachukua nini? Damu. Maana magonjwa yako kwenye damu. Ikipimwa damu ndio virusi vinaonekana, maana ni kawaida ya damu kubeba baadhi ya virusi au magonjwa. Kwa hiyo Mungu aliposema usile damu, saa nyingine si kwa ajili yake, ni kwa ajili yako wewe. Maana mwili wako ili uwe na nguvu na afya, lazima ule kitu ambacho kinajenga mwili. Na kwa nini Mungu anakasirika tunapokula vibaya? Neno la Mungu linasema miili yetu ni hekalu la Roho wa nani? Roho wa Mungu. Kwa Mungu akazuia matumizi ya ulaji wa damu, hata kama imepikwa kwa mazingira gani, lakini ili mradi ni damu usile, maana Mungu anasema ni najis. Lawi sura ile ya 3 mstari wa 17, neno la Mungu linasemaje?
Mambo ya Walawi 3:17. Twende pale rafiki yangu. Ukilijua hili utaishi maisha marefu sana. Ndiyo.
Neno hili litakuwa amri ya daima
Neno hili ni amri ya daima katika vizazi, sio kizazi fulani.
katika vizazi vyenu vyote,
Ni amri ya daima, amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Ina maana hata leo ni amri ya milele. Endelea.
ndani ya nyumba zenu zote,
Ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba
ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
hamtakula mafuta wala nini? Damu. Mungu akazuia matumizi ya mafuta na damu. Natamani sana daktari aje awe na kazi ngumu ya kufundisha madhara ya hivi vitu kwenye mwili, kwa sababu sio professional yangu. Lakini Mungu anapozuia mafuta na damu ni kwa ajili ya kulinda hekalu la Mungu. Kumbukumbu la Torati 15:23. Biblia inasemaje? Kumbukumbu la Torati 15 aya ya 23. Nisomee mtumishi wa Mungu.
Pamoja na haya,
Pamoja na haya,
usile damu yake,
usile damu ya mnyama,
uimwage nchi kama maji.
uimwage kwenye nchi kama maji. Kwa hiyo usile damu. Na hapa nifafanue kitu. Kuna mtu anaweza akaamka asubuhi akakuta ng'ombe wake amekufa kwenye zizi, akasema Mungu wangu, kweli nikamfukia huyu ng'ombe? Hakuna. Chinja, chuna ngozi, kula. Hapo umekula kitu najisi. Kabla ya kumla huyo mnyama hakikisha umemwaga nini? Damu. Na mnyama anayetakiwa kuliwa lazima achinjwe, na akishachinjwa amwagwe, damu yake imwagike kwenye nchi. Na baadhi ya wanyama najis huwa hawachinjwi. Hivi mlishaona nguruwe anapochinjwa? Anapigwa na shoka. Yaani unakula kitu kinapigwa na shoka kweli? Hauwezi kumchinja na kisu. Wanampiga shoka kwanza. Na Mungu anasema lazima mnyama amwage damu. Kwa hata kama ni kuku, lakini hujamchinja, amekufa, ukachuna, ukapika, umekula kibudu, yani najis. Na ukijua hii siri utaishi maisha marefu sana, maana mwili wako utajengwa kwa vyakula ambavyo vinajenga mwili na haviharibu mwili ambao Mungu amekupatia kama zawadi. Mwili wako ni zawadi Mungu amekupa, utunze. Usile kila kitu. Jipende. Tunza mwili wako vizuri. Jiheshimu. Acha kuweka vitu najis juu ya mwili wako. Matumizi ya vitu ambavyo vinaleta athari kwenye mwili, acha. Hii ndiyo siri pekee ambayo wazee wetu wa zamani waliijua, walikula vizuri sana na waliishi maisha marefu yenye nguvu. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 4. Hebu nisome pale rafiki yangu. Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 4. Tukimbizane na muda rafiki yangu.
Pamoja na hayo,
Pamoja na hayo,
wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua
hawa hamtawala. Wapi hao?
na katika wale walio na kwato.
Ndiyo, ngamia.
Ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najis.
Ehe, endelea. Yeye ni najis.
Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Wibari ni najis kwenu. Endelea, endelea.
Na sungura, kwa sababu hucheua lakini hana kwato,
Sungura hana kwato.
yeye ni najisi kwenu.
Endelea.
Na nguruwe,
Nguruwe. Hapa ndo kuna tatizo la kimataifa. Nikutana na mtu mmoja akaambia, mwinjilisti, ningebatizwa lakini yule mdudu. Tena wao wenyewe wanajua ni mdudu, sio kwamba hawajui. Yaani ningebatizwa, yaani kila kitu nimeelewa. Unafikiri mwinjilisti sijaelewa? Nimeelewa vizuri kabisa, lakini shida inakuja kwenye yule mdudu yule. Na watu wengi wanashindwa kufanya maamuzi hapo. Wanamkosea Mungu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ili uishi maisha marefu, epuka matumizi ya hawa viumbe.
Kumbukumbu la Torati 14:7 na ule mstari wa 8. Soma hiyo mistari miwili, ule wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 4.
14 mstari wa 7 na ule wa 8. Biblia Takatifu inasemaje? Twende kwa haraka rafiki yangu. Ndiyo.
Lakini hawa msile katika wale wenye kucheua
Hawa msile katika wale wenye kucheua.
na hawa waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'a,
Endelea. Ngamia, sungura, kwanga. Hebu ona hata jina lake. Unakula kitu kinaitwa kwanga. Hata darasani utaelewa kweli? Unauliza umekula nini leo? Ah, nimekula kwanga. Huwezi kaelewa. Mungu anasema hawa usile. Endelea.
kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato,
Kwa kuwa hucheua, lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu, msile.
ni najisi kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanyama ambao Mungu amezuia, kama nilivyosema, ni kwa faida yetu, sio kwa faida yake. Katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 11:9, hebu soma pale 11:9, Mambo ya Walawi, neno la Mungu linasemaje?
Katika wote walio ndani ya maji
Walio ndani ya maji Mungu hakunyamaza. Ehe, mtakula hawa kila aliye na mapezi na magamba.
mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba
Wakati huo unafungua Kumbukumbu 14:9. Kwa anayetakiwa kuliwa huyu samaki awe na mapezi na magamba. Mapezi ni yale yanayomsaidia kuogelea. Magamba, samaki anapovuliwa unamparua. Kwa nini? Bado Mungu analinda afya yako. Kwenye maji kunaweza kuwa na wadudu ambao wanaweza kumdhuru samaki kama akiwa hana magamba, na ukila unakula kitu kinachodhuru mwili wako. Kwa lazima awe na magamba na mapezi. Wanadamu wakasema hamna bana. Unajua nimekaa sana kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa kuna samaki wa aina nyingi. Kuna samaki anaitwa mumi. Wewe unakula samaki anaitwa mumi. Mwingine anaitwa gogogo. Yaani mtoto wako ale samaki anaitwa gogogo, akifeli mtihani utamlaumu nani sasa? Yaani amekula gogogo. Kuna mwingine anaitwa yule mwenye ndevu yule, anaitwa nani? Kambale. Baba ana ndevu, mtoto ana ndevu, hajulikani mkubwa. Mungu amesema hawa usile, ni machukizo, ni najis kwenu. Maana Mungu anatutakia mema, anataka tuishi maisha marefu yenye amani. Anasema usile kabisa. Kumbukumbu 14:9 inasemaje?
mtakula hawa katika wote walio majini,
Walio majini ndiyo,
kila kilicho na mapezi na magamba mtakula.
kila kilicho na mapezi na magamba mtakula. Kwa hiyo Mungu anarudia yale yale aliyosema kwenye Mambo ya Walawi. Lawi 11:10 inasemaje? Soma Mambo ya Walawi sura ya 11 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasemaje rafiki yangu?
Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini,
Ehe, ndani ya bahari na ndani ya mito msile. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo, msile. Utasoma pia Kumbukumbu la Torati 14 aya ya 10. Lawi 11:13, nisome pale rafiki yangu. Mambo ya Walawi 11:13 inasemaje Biblia Takatifu?
ndipo huyo kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa ukoma umemwe.
Ehe, ndiyo. Lawi 11:13.
Okay. Kisha katika ndege hawa
Ndege pia
watakuwa ni machukizo kwenu:
wapi hao?
Tai, furukombe na kipungu
Tai, furukombe, kipungu. Eti ule ndege anaitwa kipungu. Endelea.
na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kirukanjia na dudumizi.
Mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni, kiruka njia. Yaani kila kitu kinaitwa kiruka njia, lazima tuwe kiruka njia, hautashikika. Mungu anasema hao usile, ni machukizo kwa Bwana. Ukimalizia mpaka aya 19 kwa sababu ya muda na dakika chache hapa ili nipitishe vipindi vingine, lakini kitu cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba lazima ule kulingana na Bwana apendavyo.
Lawi 11:20. Soma mambo ya Walawi 11 hiyo hiyo aya ya 20. Neno
Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa na viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
ni machukizo kwenu.
Pamoja na hao, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula.
Vitambaavyo, endelea.
Hao walio na miguu mirefu ya kurukia juu ya nchi.
Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo ya wale unaotakiwa kula. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wale hivyo. Lakini dakika 5 zikaja hoja. Marko sura ya 7 mstari wa 18. Marko 7:18. Hoja zikaja. Hebu tupitie hoja mbili alafu tuingie kuomba. 7:18 Marko inasemaje?
Akawaambia,
Akawaambia,
hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu.
Ila sasa watu wakatengeneza hoja. Yesu alipokuja hakudili sana na mambo ya vyakula. Unaona hata hapa anasema hakiingii moyoni, kinaingia wapi? Tumboni. Je, katika hii aya ya Marko, kwa sababu nimesema muda umeenda, Yesu alimaanisha nini? Ukianzia mstari wa kwanza, ukitaka kuielewa Biblia, usisome andiko moja na kuishia hapo. Soma sura nzima upate sababu nzuri ya hiyo aya uliyosoma. Ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, kuna kisa kati ya Wayahudi na Yesu na wanafunzi wa Yesu. Hawa Wayahudi waliwaona wanafunzi wa Yesu wakila chakula kwa mikono najisi. Wayahudi walikuwa na desturi, hawali chakula mpaka watawadhe. Kutawadha ni kunawa mikono. Sasa Mafarisayo wakawaona wanafunzi wakila vyakula. Tena ukisoma Biblia ya Kiswahili sasa inasema vizuri sana, wakila mikate, walikuwa wanakula mikate. Ila tatizo, Yesu anaposema hakiingii moyoni ila tumboni, alikuwa anawaelekeza kwamba hata wasipotawadha kile chakula hakiingii moyoni. Ndiyo maana Yesu akasema msiwahukumu, yani anawashangaa, hivi hata nyie hamna akili? Lakini Mungu alikuwa hatoi ajenda mpya ya kula vitu najis. Yesu alikuwa hatoi ajenda mpya ya kula vitu vilivyokatazwa. Kwa nini? Mathayo 5:17. Hebu nisomee hapo Injili ya Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 17. Biblia inasemaje?
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Msidhani ya kuwa nalikuja kutengua Torati au manabii,
au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
bali kutimiliza. Kwa Yesu hakuja kuleta jipya, bali ni kutimiliza. Kama agano la kale ni najis, vitaendelea kuwa najis, na kilichoitwa najis hakiwezi kuitwa chakula, maana ni najis. Neno la Mungu li wazi. Watu wengine wanatengeneza hoja kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Ile sura ya 10 kuna kisa kiko pale ambapo Petro alikuwa darini akiomba akaumwa na njaa. Baadaye chombo kikashuka kutoka mbinguni kina aina za wanyama. Ndipo sauti ikamwambia, ondoka Petro, uchinje ule. Petro akasema, hasha Bwana, maana sijapata kula kitu najisi. Ndipo sauti ikamwambia, kilichotakaswa na Mungu usikiite wewe najisi. Maana yake ni nini? Je, ni kweli Mungu alikuwa analeta ajenda mpya ya kula vitu najisi? Hapana. Kisa kilichopo kwenye Matendo sura ya 10 ni nini? Kisa kilichoko pale ni kwamba Wayahudi na watu wa mataifa walikuwa wachangamani. Na kuna muda Mungu anapomaanisha taifa anatumia wanyama kumaanisha taifa. Utasoma kwenye kitabu cha Daniel na kitabu cha Ezekiel na hata Ufunuo, utaona mataifa yakifananishwa na wanyama. Kwa hiyo Mungu anamwambia Petro, wale watu wa mataifa nao ni watu wangu, Ondoka nenda Petro. Ndipo Petro akaondoka akaenda kwa kuhani mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Ndipo Petro anamwambia Kornelio, Bwana amenionya nisimuite mtu awaye yote najis au mchafu. Kwa Mungu alikuwa atoi kibali kipya cha kula vitu najis. Mambo mengine yako kwenye Wakolosai 2:12 nafikiri pale ambapo anasema mtu asiwahukumu kwa habari ya vyakula au sabato au miandamo ya mwezi. Watu wengine wanasema unaona, tusihukumiane, lakini ukweli ni kwamba Paulo kama mwanafalsafa, kulikuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza liliitwa Masadukayo, kundi la pili liliitwa Mafarisayo. Na hawa walikuwa wakivutana kwa baadhi ya tamaduni. Maana kuna watu walikuwa wakitoa sadaka kwa sanamu, kwa miungu. Wanachinja, wanachukua damu na zile nyama zinauzwa buchani. Ndipo wakatofautiana kiitikadi. Lakini pia kulikuwa na watu waliofanya matengenezo ambao walikuwa hawatumii nyama kabisa, ambao hata leo wapo. Ndio Paulo anasema msihukumiane. Yule anayekula asimhukumu asiyekula, na yule asiyekula asimhukumu anayekula. Tafsiri yake, lilikuwepo kundi ambalo lilifanya matengenezo kwamba hawatumii nyama kabisa. Lakini haikuwa jambo jipya la kuleta chakula kipya, maana Mungu akishasema ni najis, inabaki kuwa najis. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 2:13 Biblia inasemaje? Wakati waimbaji wanajipanga hapa, Warumi 2:13 nisome pale. Karibuni sana waimbaji tunapojipanga hapa. Wakati unanisomea, nisomee rafiki yangu.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu,
Sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Endelea.
bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Watendao mapenzi ya Mungu watahesabiwa haki. Endelea.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati.
Ehe. Kwa hiyo hapa Paulo anaelezea watu wa mataifa ambao walikuwa na sheria, tamaduni zao, lakini Paulo akawaelekeza kwamba Mungu akamtokea Petro akamwambia hakuna tena aliye bora kuliko wengine, wote tumekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Ukijua namna ya kula utaishi maisha marefu sana. Wangapi wanasema Bwana nisaidie niweze kuishi maisha marefu? Punga mkono pale ulipo. Oh, Bwana wabariki. Ni lazima ukubali kula vile Mungu apendavyo, ukubali kunywa vile Mungu apendavyo, uachane na vile vyote ambavyo vinaleta madhara kwenye mwili wako, havikusaidii bali vinapunguza siku zako za kuishi. Ukipunguza siku za kuishi, utashangaa baba analala mauti, anaacha watoto wadogo, watoto wanateseka. Tunadhani ni mpango wa Mungu mtu afe, kumbe ni namna tulivyokula na kuharibu miili yetu. Tunalala mauti na kuacha watoto wakiteseka. Lakini ukila vizuri utaishi maisha mazuri, utawashika mkono watoto wako na utalala ukiwa na uzee ulioshiba siku. Haleluya. Waimbaji karibuni. Wakati waimbaji wanajiweka sawa kutuletea wimbo jioni ya leo, ninapenda niwaalike sasa tuweze kusimama, kwa sababu najua tumeketi kwa muda mrefu. Simama rafiki yangu, na niwakumbushe hili. Kesho ni Jumatano ya maombi. Kesho ni siku maalum sana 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 ya maombi, na tutakuwa na ujumbe mahususi kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo watu wote niwaalike, msikose huduma ya maombi jioni ya kesho. Fika kwa wakati, tutakuombea, na hata mtazamaji wetu mahali popote ulipo, weka nia moyoni kwamba tutashiriki pamoja kwa imani katika huduma ya kesho ya maombi. Karibuni waimbaji sasa.
Nawalika tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Sogea mbele kwa ajili ya maombi jioni ya leo. Njoo sasa, na wale ambao wanatufuatilia wakiwa nyumbani, wale ambao wako nyumbani, Bwana wabariki sana. Bwana watie nguvu. Mikutano hii bado ipo kwa ajili yenu. Msichoke kuja hapa, kufika hapa kwa ajili ya kuvuna hizi baraka kila siku. Tunaendelea kuwaombea. Mungu aendelee kuwashika mikono. Mungu aendelee kuwashika mikono na asiwapungukie lolote. Njoni tuweze kuomba pamoja. Njoo tuweze kuomba pamoja. Njoo tuweze kuomba pamoja. Wale ambao wako kule mbali, njoo tuweze kuomba pamoja. Bwana anakuwazia mema. Bwana anakuwazia mema. Bwana ni mwaminifu sana. Katika jioni ya leo, ninaomba ufahamu hili ili uishi maisha marefu. Unaweza kuishi maisha marefu ukijua namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kutenda, namna ya kuvaa. Utaishi maisha marefu tena sana. Mungu atakubariki na hata kuacha. Heri waliomchagua Bwana wataishi milele, hawatapotea kabisa, wataishi milele na Yesu, wataishi milele. Bwana wabariki. Heri waliomchagua Bwana, hao wataishi milele, hawatapotea kamwe, wataishi milele, wataishi milele. Waliomchagua Bwana wataishi milele. Kwa nini usimchague Bwana jioni ya leo? Jioni ya kesho tutakuwa na huduma maalum sana za maombi, lakini chagua kula. Kula vizuri, tunza mwili wako, kula vyakula halali. Bwana atakubariki sana, maana ataona unyenyekevu wako mbele zake. Hata acha kukutendea lililo jema, atatenda. Atatenda lililo jema kwenye maisha yako. Chague Bwana. Chague Bwana. Chague Bwana. Yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji. Yeye ni muweza. Kwa nini jioni ya leo macho yako yasione mbele kwamba ninamhitaji huyu Mwokozi? Hebu fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Kuna mtu mmoja anasema leo, mwinjilisti, acha nimpe Yesu maisha yangu, niko tayari kubatizwa. Inua mkono pale ulipo. Inua mkono pale ulipo. Uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Asante sana kaka yangu. Asante sana. Asante sana. Bwana akubariki. Bwana akushike mkono. Bwana akushike mkono. Bwana asikuache. Hata mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Bwana asikuache. Bwana akutendee. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, Bwana asikuache. Bwana akutendee mambo makubwa kwenye maisha yako. Yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo, usiogope, usiogope. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu aliye hai. Asanteni sana waimbaji. Hebu fumba macho yako sasa. Utapohitaji kuomba, fumba macho yako sasa. Fumba macho yako sasa. Baba, katika jina la Yesu, niseme nini jioni ya leo? Nasema asante kwa jioni hii njema nzuri uliyetupatia. Umetuleta kwenye viwanja hivi vya Tindigani, uhuru wenye tumaini.
Tunahitaji tumaini katika maisha yetu. Huenda tulikula vibaya, tulikunywa vibaya, ndio maana changamoto za afya zinaendelea kusumbua miili yetu. Jioni ya leo tumeelewa kweli hizi kwamba kumbe ulituelekeza tangia mwanzo jinsi tunavyotakiwa kula, jinsi tunavyotakiwa kuishi. Kumbe tulikuwa hatujajua. Jioni ya leo tumejua. Ninaomba Yesu washike mkono watoto wako, washike mkono wanapofanya agano na wewe jioni ya leo, wanapoamua kukupa maisha yao jioni ya leo. Ninaomba mfalme wa amani, wewe uliye Mungu wa kweli wa pekee, washike watoto wako mikono. Na jioni hii ya leo wakiwepo wagonjwa wamekuja mahali hapa wakiwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, Baba, ninaomba ukawashike mikono, ninaomba ukawatetee, ninaomba ukawainue. Wewe uliye Baba, uliye na ahadi za kweli, ukiahidi unatimiza. Ninaomba Yesu, shika kutano hili mikono katika jina la Yesu. Ninaombea wale washiriki waaminifu, wale waimbaji waaminifu ambao kila siku wanakuja kwenye mikutano hii, wamechagua kuja hapa sio kwa ajili yangu, kwani mimi ni nani? Ni wewe Yesu amekufuata. Ninaomba Yesu kawabariki, achilia baraka kwenye familia zao, nyumba zao, magonjwa yapite mbali, kama jinsi ambavyo Israeli walipaka damu kwenye miimo, yule malaika alipaa alipoona damu. Ninaomba jioni ya leo wale wanaokuja hapa kwa uaminifu, malaika waharibifu wanapopita wapite juu, maana ni watiifu kwenye neno lako. Baba, wabariki, wabariki wale walioacha kazi zao na kuja hapa Tindigani, wabarikiwe kwa jina la Yesu. Mimi natangaza baraka kwa watiifu wako, ukawabariki kwa jina la Yesu. Waimbaji hawa wabariki sana, wameacha waume zao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wameacha vitanda vyao vizuri, wameacha nyumba zao, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu Yesu kwa ajili yako. Naomba wabariki, wabariki. Wakitoka hapa tu Yesu, kama baadhi yao zilikuwepo changamoto zozote, zimetoweka kwa jina la Yesu. Utumishi wao hapa ukawe kafara kwa kila changamoto maishani mwao. We rafiki ambaye unahitaji ubatizo, wakati kila jicho limefumbwa, inua nikuombee. Inua mkono, inua mkono. Asante Yesu kwa ajili ya watumishi wako hawa, ninaomba wabariki, wabatize kwa Roho Mtakatifu, washindie kila changamoto, washindie kila udhaifu, washike mikono, mikutano hii itakasike. Asante kwa ajili ya wale wanaosikilizia pembeni, nao ninawaombea, nenda kawabariki. Wana mahitaji yao, wabariki. Wanaosikilizia nyumbani, wabariki, wabariki. Rafiki yangu hapo ulipo ubarikiwe. Kama unaumwa upone, kama unaumwa upone kwa jina la Yesu. Mungu akuponye, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanye mtiifu wa neno lake. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu. Tuna watu wengi wanaotufuatilia, naomba na uwabariki, watendee, watendee kama watoto wako wapendao, usiwaache. Tunajiunga na wenzetu kule Karatu. Ninaomba neema yako, upendo wako uzidi kuwa nasi katika jina la Yesu, amen. Jumatano ya kesho ni ya maombi. Ninaomba uje hapa ukitegemea kitu kutoka mbinguni. Mungu akaseme neno juu ya maisha yako. Karibu mwenyekiti kwa matangazo mengine.
Haleluya, haleluya. Wakati kwaya hii ya Idaru anakwenda kuimba wimbo huo.